Hassan Chizenga, katibu wa Baraza la Ulamaa Taifa, kakae kwenye kiti pale niseme neno. Pamoja na yote, mimi nakuja kwenu nyewe wazee, umetangulia wewe, dakika chache tu aje hapo mzee Mkoyogole, aje hapo mzee Jongo, na yeye vidakika vyake viwili vitatu amalize Said, tukale tupumzike, yako ya kusikiliza, yapo ya kutazama, ukiondoa hili na miili nayo ikapumzike, ili usiku tena tuje tumseme, tumswalie, tumsifu Bwana Mtume Muhammad. Hata kama wengine watanuna, lakini si ndo tushapenda. Ikiwa inafaa hivi kweli jamani, mtu kumsifia mkewe, yani mimi ndo nisimsifie Mtume? Alafu kuna ubaya gani kama mimi nikamuiga Mungu? Hajasema tumuige, kasema tumfuate. Sasa mimi naiga Mungu sababu mtume mwenyewe alianza kumsifia ni Mungu mwenyewe. Laqad kana lakum fi rasulillah wa innaka la ala sijui nini, yote anasifiwa mtu. Sasa Mungu kamsifia, wewe unaacha kumsifia, mbona lostoki? Sheikh Chizenga, kauli zenu kama viongozi wetu ni dawa kwetu sisi madai tunaochipukia katika ulimwengu wa dawa.
Naam.
Na hii nawakumbusha wazee akiwemo Sheikh Mkoyogole na Sheikh Jongo, taniwia radhi, nyinyi nimekuwekeni katika nafasi yenu viongozi, lakini pia wazee mutusaidie. Nimeona mahala Allah anamsimulia Bwana Mtume na ndio anatusimulia sisi, la yastawi, ile aya inasemaje? Man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, ndio hivi, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, lakini wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Yani Mungu, wote hawa ni masahaba, lakini kuna wale waliotangulia kabla ya fathi, walipambania dini na wakatoa vyao. Hawa anasema walingani na wale ambao walikuja baadaye. Maana yake shehe wangu Kitotwike aliyekuwa anafundisha dini wakati hizi hazipo vyombo hivi, hakuna maiki, yule kweli atafanana na mimi ambaye Sheikh Izzuddin yeye anasema kwao Kenya huko ni zaidi. Mimi naamini kwetu huku darsa zetu zinahudhuriwa na wengi kuliko darsa zao. Mimi nimeshuhudia, unasikia maiki zinatema, ukiingia ndani kuna watu wawili na nusu tu. Misikiti yao nenda, unasikia darsa inachemka, ukiingia ndani watu watatu na nusu tu, hamna watu huku. Lakini eti hawa vijana wa sasa ndio wawe bora kulikoni wazee wetu waliotukamatia Uislamu. Sijui nyinyi wazee mnataka kutuhusia nini sisi? Sheikh Chizenga, peregi akitiwa kwenye maji afundishwe kuogelea bwana. Karibu.
Asante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Sallallahu alayhi.
Fama lihadha zaman ikhtassa ummatana, fama lihadha zaman ikhtassa ummatana bilhadithati وغطتها بلاويه، فما لها ما رأت من قبله زمنا نكراء أيامه سودا لياليه. أمن قليل عتاد أم ترى سبب من غير عتاد نعاني من تفشيه؟ ماذا يفيد عتاد الأرض بين يدي شعب تنكر مختارا لماضيه؟ ماذا يفيد عتاد الأرض بين يدي شعب تنكر مختارا لماضيه؟ أما الفساد الذي قد صار منتشرا Fi hadha al-ardi wash-shaytanu yunmihi fasawfa yughriqu al-ardha biajmaiha wa sawfa yulqina fi qa'ri wadihi. Beti hizi nilizozitaja zinajibu fulani. Kwa nini zama zetu zimegubikwa na majanga tuliyokuwa nayo? Famalaha ma ra'at min qablihi zamanan, kwa nini hazikupata zama nyingine huko nyuma? Nakraan ayamuhu suda layalihi, ndio zikawa na mabalaa haya. Amin qalili itadin, je, yanayotukuta ni kwa sababu ya uchache wa zana? Amtura sababun, au tuseme kuna sababu nyingine. Nuani min tafashihi, hiyo ndiyo ambayo twaugulia sana kwa jinsi ilivyotuenea. Madha yufidu itadu al-ardi baina yaday sha'bin tanakkara mukhtaran limadhihi, zitafaa nini zana za dunia baina ya mikono ya watu ambao wenyewe wameamua wawe ni tofauti na wale wa mwanzo? Jibu sahihi, hatufiki kwa sababu hatufanani na wa mwanzo wetu. Na hili nirudie kwamba niliwahi kuhudhuria mjadala kama huu ukiendeshwa na Habib Al-Jufri na wakiwemo mahbaibu wengi, akiwa Sheikh Said Muhammad Al-Bidhi, alikuwa Malindi nakumbuka. Jibu alilokuja nalo Sheikh Said Muhammad Al-Bidhi alipopewa nafasi ya kuzungumza, asema shida si hayo yote, sitahitaji dai mukhlis wa dhati ndio utatuzi wa matatizo yote. Dai wa kweli kweli. Madha yufidu itadu al-ardhi baina yaday sha'bin tanakkara mukhtara limadhihi. Sisi tukitaka tujipime na wale wa mwanzo tujikuta si tofauti, kama ambavyo wengine walivyodokeza. Hatufanyi kitu ila kwa sababu ya hii dunia kwa njia moja au nyingine. Na mmoja akasema isije ikawa hata hivi tulivyokaa hapa tukawa bado tuihudumia dunia. Mtu akiwa na ikhlasi na uchaji akawa anaikusudia akhira moja kwa moja, Allahu Akbar, utaona maajabu. Sasa hii kama ilikuwa kama utangulizi, na kwa bahati kwamba hatukuwa tumepewa nafasi katika ule mjadala wa kwanza, afu tumekuja kupata katika mjadala wa pili, lakini najua kuna zile dakika chache ambazo zinazotakiwa. Labda nina kitu kimoja tu hapa nitakisema, hiki kinasilihi, kinakubali katika mjadala wa kwanza na kinaingia katika mjadala huu tuliokuwa nao. Swali lilikuwa hivi, dawa tunavyoifanya tutafika? Ukiangalia anwani ni pana, lakini ilipokuja kushughulikiwa ikaonekana yashughulikiwa katika dawa inayo ya marumbano fulani baina ya mrengo fulani na mrengo mwingine, ndio ikawa dawa iliyojadiliwa hapa ni hii. Lakini dawa kwa mapana haikujadiliwa. Ni mnge mkono na ni msapoti Sheikh Mbwera kidogo, yeye akaipanua, akaipeleka kwa mwalimu wa madrasa, akampeleka kwa mwingine, kidogo kaipanua. Sasa katika nafasi ya kuzungumza kama huo uzee ama uongozi, na kama ulivyosema, labda sasa mimi sidhani kama ninaweza kupata najibu kutoka najibu sahihi, lakini niwaombe madai walioko hapa na mashaka walioko hapa wapanuke katika kuliangalia jambo, wasiishie katika huu mjadala wa wale wanaopinga maulidi, sisi tunaunga mkono maulidi. Dawa ni pana mno, na Mungu atatuuliza kuhusu dawa kwa mapana yake, wala hatatuulizwa kwa ufinyu huu.
Mimi ilipotajwa mada akili yangu ikawa inasumbuka sana, na asubuhi sijui nilikuwa na nani na kunywa naye chai, akaniona nasikitika. Kama usikitika nini shekhe? Ngoja niwaambie nilichokuwa nasikitika, na naomba madai mpanuke uono wenu mkiafikiria mambo mwende mpaka huko. Nilikuwa namwangalia mhudumu wa hoteli aliyevaa kijisuruali chake kimembana na hivi na nini, nikawa nasema huyu Mungu atakuja niuliza mbona hakusilimu. Sasa tukitaka tuangalia dawa kama neno lenyewe lilivyo hivi, tuendavyo tutafika? Hatufiki. Nikiangalia namna jinsi watu wanavyopotea hivi sasa, sana uchukulia umma kama umma jinsi unavyopotea, na picha zake mifano yake unaiona vizuri katika hiyo mitandao jinsi inavyopotea. Najiuliza hii dawa yetu ambayo sisi tuifanya msikitini na hapa tulipo, hawa wajangwa wa Mungu, wafuasi wa Mtume hawa ambao hawaingii msikitini wala hawafungui TV ya dini, hawa tumeridhia wende motoni. Kwa hiyo mimi nikawa nimeishiwa na maneno wakati tunazungumza hapa, ama yaliyosema sahihi na namna yalivyozungumzwa, ala la la yajhalanna ahadun alaina fanajahala fawqa jahli ljahilina wanashrabu lmaa in waradna safwan wayashrabu ghayruna kadaran wa tina la ibnu ammika la ufdilta fi hasabin anni wala anta dayani fatukhzini wala taqutu iyali yawma masghabatin wala anta fil azzai takfini wala anta fil azzai wa in turidi dunya bimanqasati fa inna dhalika mimma laysa yushjini ya amru illa tada shatmi wa manqasati adribka hatta taqula alhama tuskuni. Yote nyanja zote zilizopita ndizo, lakini mimi naomba tukunjuke zaidi, tutakuja ulizwa na Mungu juu ya hawa watu Wamasai wanakatika kila siku, wanakufa hawajamtaja Mungu. Wamang'ati wanaondoka duniani hawajajua la ilaha illallah. Sasa neno dawa ni pana sana, kama swali litakuwa kwa upana wake, dawa hivi ilivyo tutafika? Hatufiki. Namwomba Mungu atusaidie, atuongoze, tupanuke. Halafu utakuwa baadaye utakuwa ni mtu hulali, unafikiria, unawaza, unaomba, unafunga, unafanya nini, unahangaika, yani umekosa raha kwa sababu uwaongoze watu. La yahdi lakallahu rajulan wahida khairul laka min humri ni'am. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.